Ni hospitali ambayo sio tu inatoa huduma ndani ya kaeneo ketu ka mji wa Nkinga, lakini ni hospitali kubwa inayotegemewa katika ukanda wetu wa magharibi. Ni hospitali ambayo ina jina kubwa na ina historia kubwa katika maeneo yetu ya utoaji wa huduma za kiafya. Tunatambua wagonjwa wakipata kuzidiwa kule maradhi kutibiwa katika hospitali zao, mtu anatoka Kigoma anakuja Nkinga, mtu anatoka Katavi anakuja kutibiwa Nkinga, mtu anatoka Kahama, Bukoba, wengine wanatoka Simiyu na Shinyanga wanakuja kutibiwa hapa Nkinga, na wengine wanatoka mpaka Singida kuja kutibiwa wapi? Nkinga. Ni kwa sababu ya huduma nzuri mnazozitoa hapa kwenye hospitali yenu ya Nkinga. Hatuwezi kuacha kutoa shukurani na pongezi kwenu. Kazi hii mnayoifanya ni nzuri, mpaka mtu kuja kufikiria, kwanza kufikiria kuna hospitali ya Nkinga, alafu anafuatilia, anaulizia, anafunga safari. Na wakati mwingine hospitali yenyewe sio kwamba iko makao makuu ya wilaya, sio kwamba ni rahisi kufikika, kwamba kuna lami kula anakotoka anafika. Hapana, akifika Puge anaanza barabara ya vumbi, na akifika Ziba anaanza barabara ya vumbi kuja kwenye hospitali hii. Mmeendelea kutoa huduma na kwa kweli mimi nawapongeza sana watumishi wote. Na hii mkutano kama leo katika kuadhimisha sikukuu hii baada ya mwaka mzima na tunaelekea mwisho wa mwaka, na mmeendelea kuboresha huduma siku hadi siku, ikiwemo pia mmeongeza kutoa elimu. Hamjaishia tu kutoa afu kutibu, lakini pia mmefungua na chuo. Hongereni sana. Maana chuo hichi kinazalisha wataalamu. Wataalamu hawa wengine watabaki hapa, lakini wengine wataajiriwa kule wanakotoka, na wengine watajiajiri wenyewe kwenye maeneo yao. Kwa hiyo mmekuwa chachu ya kuinua uchumi wa taifa letu. Hongereni sana. Lakini haitoshi, mmefanya mji wa Nkinga na wenyewe ukue. Uongo jamani? Mji unakuwa ukui? Kuna wengine wanakuja kusoma wanahamia hapa. Kuna wengine wanapata na wachumba hapa hapa. Wengine wanaolewa na kuoa, wanapata na mashamba wanalima. Na mimi ni kama mwakilishi wa wananchi wale wanaokuja kutoka nje ya maeneo yetu, mimi natumia fursa hii kuwakaribisha. Karibuni sana, na nipo tayari kuwasaidia, hata kama ni kutafuta mchumba, ukitaka maeneo ya Simbo na kwingineko, nitakupa msaada huo, hata kama ni choma, hata ukitaka shombe shombe, hata wa Kiarabu utapata. Kwa hiyo karibuni, mjisikie kwamba mpo huru. Lakini nimefurahi zaidi kwa sababu mmeendelea kuboresha huduma za kiafya kwenye hospitali yetu. Sasa mnaenda kwenye kusafisha figo. Nafikiri mkifikia katika level hiyo kwa ukanda wetu, na sifikiri kama kuna hospitali inatoa huduma hiyo maeneo haya. Hakuna. Itakuwa ni Nkinga tu. Tabora hakuna, Kigoma hakuna, Katavi, Mbeya, Shinyanga, Bukoba, Kigoma, kote kutakuwa hakuna. Kwa hiyo ule msongamano ambao watu walikuwa wakikimbilia Dar es Salaam utapungua, watu watakuja wapi? Nkinga. Tutapunguza msongamano wa watu kwenda Dar es Salaam, lakini tutawasaidia hata hao wagonjwa wenyewe kutumia gharama za nauli usafiri kwenda Dar es Salaam, Lakini tutawapunguzia hata gharama za kuishi Dar es Salaam. Gharama za Dar es Salaam ziko juu kuliko gharama za kuishi hapa Nkinga. Uongo? Kwa hiyo mgonjwa atapata ahueni ya matibabu kwa maana ya gharama za kujitibu kwa malazi, usafiri, lakini inawezekana hata gharama za matibabu hapa zikawa almost ni reasonable kwa mgonjwa mwenyewe. Hazitokuwa za kumuumiza kiasi kwamba ashindwe kujitibu hapa aamue kukimbilia kwenda wapi? Dar es Salaam. Ninaamini gharama zitakuwa ni rafiki. Ninaamini hivyo. Na kwa sababu unajua wakuu wote wako hapa, hilo litachukuliwa na litafanyiwa kazi ili kuhakikisha kwamba tunavutia wagonjwa wengi waje hapa kuliko kwenda maeneo mengine ya mbali. Ndio wito wangu huo, lakini naomba sana watumishi muendelee kutoa huduma nzuri, muendelee kuwa na lugha nzuri, hasa katika, unajua unapotoa huduma kwa mgonjwa, wakati mwingine mgonjwa anafarijika, anapona haraka kwa lugha yako tu. Ukimkemea kemea sana, mgonjwa anafika hapa mpaka anaogopa kupata huduma kwa aidha nesi au daktari au watu wa mapokezi. Lugha iwe rafiki kwa wagonjwa. Mgonjwa anafika, habari yako, vipi, unajisikia? Yaani unampa lugha kalaini ambako kakumshawishi anahisi, hivi hapa ndo anaanza kupona hata kabla hajamuona daktari. Uongo jamani? Lazima lugha iwe rafiki kwa mgonjwa. Na hata wale wanaomsindikiza yule mgonjwa na wao pia wapewe lugha nzuri. Hii yote inaitwa customer service, huduma kwa mteja, ili umshawishi mgonjwa yule aweze kurudi siku nyingine. Lakini ndio balozi wa hospitali, akitoka atamwambia na mwingine, na bwana, ukifika tu wanakupokea vizuri. Ukifika tu, yani hata mapokezi mtu anaweza kufarijika na kupata ahueni yenyewe. Kwa hiyo niwaombe wale watu wote wanaohusika na masuala ya kupokea wageni na kuwahudumia, basi huduma hizi ziwe conducive, ambazo zinamfanya mtu binafsi nimefarijika, lakini nimefurahi kufika hapa na nimeshiriki, japo sitokuwa na muda mrefu, lakini nimepata bahati hii ya kuwepo hapa na nyinyi siku ya leo. Ninaamini tutaendelea kushirikiana na hospitali hii yetu ya rufaa ya Nkinga. Ninaamini tutaendelea kufanya kazi pamoja, na mimi kama mdau na mbunge nitaendelea kusimamia na kuwasemea kuhakikisha kwamba zile kero kubwa ambazo zinatukabili kama hospitali zinafanyiwa kazi na serikali kwa haraka. Moja, najua kuna changamoto ya barabara ya lami kutoka Puge, Ndala, Simbo, Mwisi, Nkinga, Ziba, ndio kero kubwa. Lakini bahati nzuri ni kwamba kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa akiinadi nchi nzima, kwenye ile ilani lenye ukurasa 303, ukifungua ukurasa wa 77 umeandika juu ya kufanya usanifu na kuweka lami barabara ya Puge, Ndala, Simbo, Ziba mpaka chombo cha Nkinga. Ukurasa wa 77 unaipata barabara ya lami ya kwetu hapa. Kwa hiyo ni swala kumwombea Mheshimiwa Rais afya njema, na awe na afya njema, tumuombee aweze kusimamia katika kuendesha hii serikali, lakini pia kumwombea akumbuke kutimiza zile ahadi ambazo tumeziahidi.